بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد.
Dakika mbili au tatu ni masala ya dua, masala ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sisi tunafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kutokana na hii aya tuliyosomewa hapa hivi na al-akh Ustadh Ahmad, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshidun. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi haya zimeteremka, hii ni miongoni tumwa wa aya nzima ambayo imesomwa, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ewe Mtume, watakapokujia waja wangu wakakuuliza kunihusu mimi Mwenyezi Mungu, kunihusu mimi muumba wao, anamwambia nini? Fa inni qarib, hakika ya mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i, kujibu ombi la muombaji, idha da'an, anapoomba au anaponiomba mimi, lakini kwa sharti aloleka Allah subhanahu wa ta'ala, falyastajibu li. Kwa haya yote ambayo anataka kuyaomba, yani mwanadamu anatakana awe na garantia ya 100% kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, when I'm asking Allah subhanahu wa ta'ala about my problems, when I'm sit down to ask Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana masala ya kwangu, kwamba mimi natakiwa niwe na 100% kwamba naye muomba Allah subhanahu wa ta'ala hana kizuizi. Falyastajibu li, yani kwamba wao wanijibuni mimi. Yani kwa tafsiri nyingine kwamba unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una uhakika wajibu kwamba mimi ninalomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka ananisikia, atanijibu. Lakini katika mtihani wa pili anatupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyu'minu bi, na waniamini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min ni nani? Anayetakiwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Ni kutokana na aya tukufu ya Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwenye masala ya funga, ya ayyuhalladhina amanu Kutiba alaykumus siyam. Kwa hiyo anayeruhusiwa, aliyefaradhiwa kufunga ni mu'min. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kama vile walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yetu. Ni nani hao? Minan nabiyyin wasiddiqin washuhada na kadhalika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitafsiri mu'min ni mtu aina gani? Tukitafsiri kwamba mu'min ni mtu aina gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatihi zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'min ni nani? Mu'min ni yule ambaye kwamba anapotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala anahisi, anapoelezewa hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inamuingia, anaihisi katika moyo wake, anaihisi katika mwili wake, anaihisi katika fikra zake, anaihisi katika matendo yake. Wa idha tuliyat alayhim ayatu, na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu kama vile alivyotusomea pale Ustadh Ahmad hafidhahullah, zadatuhum imana, imani zao huwa zinazidi. Kwa hivyo ndugu yangu, nasema vipi? Nasema kwamba unapojiandaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zaidi katika dua, unapomuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakiwa kuwa yale unayomsemesha Allah, unayomsemesha muumba wako, unayomsomesha yule ambaye kwamba unajua kwamba ameumba mbingu na ardhi, unayemsemesha yule ambaye kwamba unajua ametandaza ardhi na mbingu bila ya kivizingiti, kwa sababu katika Qur'an inasema kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeshikana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya nini? Aliviachilia. Kwamba unajiuliza swali, ya Allah, kwa uwezo wako ambao ulioweza kuifanya mbingu na ardhi kuachana bila ya vizingiti. Unapomuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, and we have a lot of problems, kila mmoja anajua shida yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. The month, mwezi wa kipekee wa kutawakal, wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa kipekee ambao mbingu zipo wazi, mwezi wa kipekee ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu ombi la muombaji haraka, ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwamba mwezi wa Ramadhan Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kauli ya Mtume ambayo ametuelezea kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika madhumuni ya riwaya, kwamba milango ya pepo huwa imefunguliwa kutoka tarehe 1, usiku wa tarehe 1 milango ya pepo inafunguliwa, milango ya dua iko wazi, milango ya kujibiwa iko wazi, na milango ya moto huwa imefungwa. Kwa hiyo wewe mu'min, wewe Muislamu, kinachotakana kwako uwe ni yule ambaye unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapokaa chini kwa kuanza kuzungumza na Mola wako, unaanza kuzungumza na yule ambaye aliyekuumba, yule ambaye kwamba amekupa macho mawili, amekupa shafatain, amekupa akili, amekupa mikono miwili, amekupa miguu miwili. Na pia hapo hapo katafakari, kuna yule ambaye amemnyima masikio, amemnyima macho, amemnyima kuzungumza, amemnyima miguu, amemnyima mikono. Wewe ambaye umejaliwa vitu kama hivi, watakiwa unapokaa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uwe sure kwamba ninapomuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamsemesha Mungu wako, unazungumza na Mungu wako kwa lugha ambayo ni ya unyenyekevu, lugha ambayo ni ya upole, lugha ambayo unamtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ukijua kwamba atanijibu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa muda huu nadhani kwamba nimesema nitazungumza kwa dakika 2. Mada ilikuwa ni ya Sheikh Ahmad Haj. Tuweze kuuliza maswali mawili matatu tuweze kupata faida kwa ajili ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Tusinene sana, kwa sababu ukinena sana unaweza ukasemwa sana.